Labda kabla sijaenda mbali nikuonyeshe makosa kwanza ambayo wanawake wengi by research, kwa tafiti yameonekana haya makosa wanawake wengi wanayakalia, yanawaketisha, wanashindwa kumove on kwa sababu ya haya makosa. Makosa namba 1, makosa yaliyofanywa yanayohusisha mahusiano na ndoa. Makosa yaliyofanywa yanayohusiana na mahusiano na ndoa. Naomba nikwambie, kuna uwezekano mzuri you look pretty and sexy, but deep down your heart una majuto makubwa kwa maamuzi uliyowahi kuyafanya ya kuwa na huyo mtu uliye naye kwenye maisha. Uzuri cosmetic hazipingi, zitakupendezesha, lakini ndani ya moyo wako you cannot lie, huwezi danganya. Una majuto yanayohusiana na maamuzi uliowahi kufanya, kwa sababu uliwahi kumkubalia mtu mmoja akamwambia yes kwenye maisha yako, na kuanzia wakati ule kila kitu kiliharibika kwenye maisha yako. And you cannot do anything. Makosa yaliyowahi kufanya. Tuna wanawake wengi walioko mtaani wanafanya biashara, lakini waliwahi kufanya makosa yanayohusiana na mahusiano na wanajuta maamuzi fulani waliofanya. Wengine nakutana nao naambia, mimi makosa yangu nilifanya kwenye mahusiano fulani, lakini bahati mbaya yale mahusiano yameniharibu. Leo nashindwa kuaminika kwenye mahusiano yoyote kwa sababu ya mtu aliyewahi kunidisappoint na kuniumiza huko nyuma. Kwa hiyo unashindwa kuwa kwenye mahusiano mengine. Naomba nikwambie, unaweza kushangaa kwenye mahusiano unakaa na bwana au mwanaume, he is very trustworthy, ana uwezo wa kuaminika vizuri, lakini humwamini. Kumbe sio kwamba humwamini kwa sababu ana shida, lakini humwamini kwa sababu uliwahi kukaa na kimeo ambaye alikuwa haaminiki kabisa, akakutengenezea trauma. Leo unajuta kukuwa na yule kwa sababu yule ndio alikubadilisha maono yako yanayohusu uaminifu. Makosa yaliyofanywa kwenye eneo la mahusiano. Makosa namba 2, makosa yaliyofanywa kwenye eneo la maamuzi ya kiuchumi. Nimekutana na wamama ambao wanajuta kwa sababu waliwahi kuinvest kwenye maeneo ambayo hawakuwahi kupata profit, walipata hasara kubwa. Ile hasara ikawaketisha kabisa, hawakuwahi kurudi tena kwenye biashara. Kila akitaka kufanya investment akumbuka hasara. Kwa nini? Makosa aliwahi kukosea. Wengine wananiambia, Mauki, kuna mtu niliwahi kumkopesha ile hela, tangia nimemkopesha haikuwahi kurudi, sikuwahi kuwa normal kiuchumi. Mtu anawaza makosa aliwahi kufanya kwenye eneo la uchumi, kumkopesha. Nimekutana wengine wanawaza, wanaumia, anakwambia nilifanya kosa kuingia kwenye partnership, sikuwaelewa vizuri wale watu. Na hakuna watu wazuri kumkamata na kumgilibu kuingia kwenye biashara bila yeye kufanya analysis kama mwanamke. Mwanamke ukimwambia tu bwana, hapa mguu wa kwanza, mguu wa pili, ukiwavuta wanne, ukiwavuta watatu huku, umekuwa hivi, wanaingia namna hii, wamenyoka. Ghafla anakwambia najuta, niliweka milioni yangu 12. Nilikuwa na train watu wa ubalozi wa Marekani, mama mmoja akaniambia najuta, ninafanikiwa na mshahara mzuri wa dola, lakini ndani yangu nina maumivu ambayo mume wangu wa juu niliwahi kumuomba hela nikachanganya za kwangu na za mkopo milioni 27 nikapeleka. Niliambiwa kuna watu wanalima mpunga Morogoro, unapeleka hela wanalima, peleka hela wanalima. Mara ya kwanza walima wakamtumia milioni 7, akapeleka kale akamtumia milioni 15, akachukua hela ya mume wake, akachukua nyingine akapeleka 27. Miezi kadhaa baadaye akatumiwa picha za mafuriko kwamba kulifurika bana, mpunga hamna kabisa. Baada ya hapo piga simu, piga na wewe hawapokei. Kaenda kuwauliza wale walimana, waambia mbona Morogoro hamna mafuriko? Pigwa. Anasema tangia ile hela imepotea, ilikuwa mwanzo wa shida za maisha yangu, kuanzia kwenye ndoa mpaka kwingine kokote. Makosa uliyofanya kiuchumi. Makosa namba 3, makosa kwenye malezi na makuzi. Wiki mbili zilizopita dada moja amenipigia simu akaniambia, Mauki, naomba unisaidie kunisaidia mimi kisaikolojia, lakini kuletea kijana wangu wa miaka 12 uongee naye, kwa sababu nahisi nimemharibu kwenye malezi, inaniumiza sana kwa sababu siwezi kufanya kitu chochote. Nikamwambia umefanya nini? Akaniambia kwa sababu nimelelewa kwa shida, kuna namna ambavyo malezi yangu yaliniharibu, alafu nimekuwa nimejikuta nalea hivyo hivyo kijana wangu. Sasa nimekuja kugundua nilifanya kosa kwa sababu huyu kijana wa miaka 12 ndivyo anavyomtreat mtoto wangu mdogo. Unanielewa kitu tunazungumza eh? 12 years boy ndivyo anavyomharass.
Mdogo wake mdogo. Sasa inamuuma kwa sababu anaona ni mbegu ile ile niliyopanda kwake, ambayo mbegu hiyo hiyo ilipandwa kwangu, ndio mbegu hiyo anaipanda kwa mdogo wake. Maybe this week or next week nitaonana na yule kijana. Lakini huyu binti anajuta kwa sababu ya makosa aliyofanya kwenye nini? Malezi. Malezi. Makosa ni fursa. Umefanya kosa gani kwenye malezi? Unajijua wewe mwenyewe. Umefanya makosa gani? Wale ambao na watoto,